Mkuu wa wilaya Handeni mkoani Tanga, Siriel Mchembe, amewaonya wazazi ambao hawatawapeleka watoto wao shule na badala yake kuwatafutia kazi za ndani kwamba atawachukulia hatua za kisheria. Mchembe amesema hayo wakati akipokea madarasa mapya yaliyojengwa kupitia fedha za kampeni ya maendeleo kwa ustawi wa Taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 kutoka katika halmashauri ya mji na wilaya Handeni, na kueleza kuwa kuna wazazi hutumia kipindi hiki kuwatafutia watoto wao kazi za ndani badala ya kuwafanyia maandalizi ya kuwapeleka shule.
Natoa maagizo, kama mzazi umempeleka mtoto kuwa house girl, tutakukamata. Naomba tu kama mzazi mahali popote, orodha imeshatolewa na imebandikwa kwenye shule zetu. Mtoto ambaye hatutampata darasani, ambaye amefaulu kwenda kidato cha kwanza, mimi kama mkuu wa wilaya ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwenye hili Wazigua tusameheane na wengine wote mnaoishi Handeni, tutakukamata mzazi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Handeni Saitoti Steven amesema wapo wanafunzi 5517 ambapo wasichana ni 3024 na wavulana 2663, huku ikionekana idadi ya wasichana kuwa wengi zaidi, hivyo kuwataka wazazi kufuata wito huo.
Wanafunzi wanaoingia kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 ni wanafunzi 5717. Kati yao wasichana ni 3024 na wavulana ni 2693.
Baadhi ya wananchi wilayani Handeni wamesema utaratibu huo wa serikali wa kujenga madarasa umesaidia kuongeza huduma za elimu karibu, kwani kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda shule.
Tuna furaha sana, watoto wetu watasoma hapa, hawataenda mbali wala hawatakuwa na msongamano, watasoma kwa makini, na tunapenda kwamba waendelee kama jinsi alivyokuwa amependa yeye mama yetu Suluhu, ili waende kusoma wawe juu sana.
Wilaya ya Handeni imekuwa ya kwanza kwa mkoa wa Tanga kukamilisha ujenzi wa madarasa ya Uviko 19 katika halmashauri 11 za mkoa wa Tanga. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.